Mwisho hapa kwa Anderson lilikuwa ni je, atapaki basi? Niwakumbushe waandishi, sisi hatuna basi kwa sasa, basi yetu lilipata ajali. Kwa hiyo hatuna cha kupaki. Tupata ajali mwaka jana kama sikosei. Kwa hiyo cha kupaki sisi hatuna. Tutacheza kama tunavyochezaga. Tumecheza dhidi ya Young Africans, mliona tulivyocheza. Tumecheza dhidi ya JKT Tanzania, mliona tulivyocheza. Yaani sisi kwenye mifumo yetu na walimu wetu walivyo, hatuna mwalimu ambaye ana utaratibu wa kupaki basi. Ngoja niwaambie kitu kimoja. As long as unashiriki ligi moja na timu fulani, maana yake mko sawa. Mnapishana vitu vidogo sana, ukongwe, yani tumewakuta kwenye ligi, tunapishana kwa sababu sisi wenyeji, nyie wageni. Yaani ndio vitofauti vyake ni vidogo vidogo vidogo, lakini ukija in general sisi na wale ambao tunaenda kucheza nao kesho tuko in the same boat. Yaani hawatusumbui, hawatutishi, yani hatuwaogopi kwa lolote. Ila utaratibu wa Dodoma Jiji ni kumheshimu mpinzani. Kwa ambacho tutakitoa kwa Simba ni heshima tu. Kwa sababu hata leo waandishi mna ile timu yenu ile, mkijiorganize leo mkasema tunataka kwenda kucheza na Dodoma Jiji, senior team akina Khelfin Hamduni, Mashami na Josia hawanaga utaratibu wa kwamba eti hii ni timu ya waandishi basi. Hapana, tutawaheshimu hata nyinyi waandishi, hatutowadharau, na atapanga full mkoko. Hata we dada hapo City Girl, ukija na wenzako 11 tunaomba mechi na Dodoma Jiji, kwanza tutawaheshimu, lakini Andy Bikoko atakuwa full back, sio sijui under 20. Kwa hiyo tunawaheshimu Simba, lakini hatuwahofii, hatuwaogopi. Ni timu ya kawaida tu kama timu nyingine. Na nirudie tena, nilisema hivi, sikutaja timu, nilisema hivi, hakuna timu itachukua alama tatu Jamhuri kwa Dodoma Jiji. Hao wengine wanatuharibia tu utaratibu wa uwanja wetu. Yaani wanavogawagawa point hivyo. Kafa 3, sijui kafa 2, sijui kafa 1, sijui ni wana nani, kwa sababu kwanza sio uwanja wao. Wameomba tu hifadhi, tunawahifadhi. Ule uwanja ni mali ya Dodoma Jiji Football Club, ni wa kwetu. Ndio maana tulipochukua tuzo ya uwanja bora pale juu ameandika best manager sijui nini pitch, chini pale kuna logo. Umeona logo ya Prison pale au logo ya Mtibwa? Kuna logo ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo ni uwanja wetu. Kwa hiyo niwaambie Simba na wafuasi wao. Kuna wengine walikuja hapa wakashindwa kurudi Dar, wakawa wanatafuta makazi, naona wanazurura mtaani huko. Tuwaambie tu kwamba wasije uwanjani na matokeo. Ile mechi ya juzi isije kawapa matokeo au uhalisia. Niliwasikia wenyewe walikuwa wanaongea hapa, wakasema hii nayo mechi iko Jumatano. Nikasema wanajua. Kwa mechi iko kesho. Sio mchezo mwepesi, sio mchezo wa kuubeza, lakini sisi pia tuna watu jamani. Mbona mnakuwa kama mfuatilii mpira? Yaani ukiwa unanitajia upande wa mwekundu na mimi nakutajia upande wa blue. Unaona kabisa hawa watu, sisi tuna wachezaji pale wakienda Simba wanaanza vizuri kabisa. Yaani kuna watu wanakusugua benchi. Au nikutajie? Nani anamweka benchi William Edgar pale? Nani? Nani? Jina lenyewe hata ulijui kutamka vizuri. Hakuna. Nani anamweka benchi Alvin Amduni? Hakuna. Kwa hiyo sisi pia tuna wachezaji wazuri ambao tunaweza kubato nao. Ila kuna wachezaji wa Simba kwetu si wanasugua benchi vizuri kabisa. Wanaanzia juu kule. Sasa mimi nataja wa kwangu jamani, unataka nimtaje wa Simba wa nini sasa? Ila wapo. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Dodoma Jiji wasiingie uwanjani kinyonge. Waje, sisi tumejiandaa vizuri, wachezaji wamejiandaa vizuri. Mmemsikia hapa miongoni mwa makapteni. Sisi timu yetu na makapteni 6. Maana yake ni kwamba yani wachezaji wamekuwa na discipline ya hali ya juu, wamekuwa wana uzoefu wa hali ya juu, mpaka mwalimu sasa anaona wewe pia unaweza ukawa nahodha, unaweza ukawa nahodha. Wako makapteni 6. Hakuna timu yenye makapteni 6. Hata duniani kwenyewe hakuna, ila sisi kwetu tuna makapteni 6. Sababu tuna wachezaji ambao wanajitambua, wana uwezo pia wa kuamua mechi. Tuna uwanja mzuri sana. Pichi inachezeka vizuri, hakuna kisingizio. Wana wachezaji wao wote, sisi pia tunao wa kwetu wote. Tunaamini matokeo yatakuwa mazuri kwa upande wetu. Msimu huu Hatujapoteza mchezo hata mmoja tukiwa nyumbani, na hatutaki hicho kitu kitokee. Mchezo wa kesho ni mchezo mgumu, ni mchezo muhimu, lakini sio mchezo ambao tunautetemekea au tunauogopa. Hapana, ni michezo kama michezo mingine, kama tulivyokutana na Prison, kama tulivyokutana na KMC, hapana, KMC hapana. KMC watoe. Prison, kama tulivyokutana na TRA, KMC Championship hiyo, samahani yangu chukuchuku, bye bye. Umeona bwana. Nilimwambia chukuchuku, samahani, sio interview yake, lakini nilimwambia ndugu yangu yule. Mechi ya kwanza kabisa atufunga moja, nikamwambia alikuwa na choice. Aidha watufunge washuke daraja au tuwafunge wabaki. Wakachagua kutufunga. Wakapata mechi moja. Tumeshamuadi kwenye nani, Boimanda amemuadi kwenye group la championship, aanze kuzoea wenzie kule. Sababu kwetu huku sisi hakuna nafasi. Kwa hiyo ni wakaribishe sana wananchi wote, milango itakuwa wazi kuanzia saa 10:30 jioni. Njooni uwanjani, msije na matokeo. Ambacho tunaomba Mwenyezi Mungu ni siku hiyo hali ya hewa iwe nzuri, wachezaji waamke salama. Lakini pia kama kukitokea makosa ya kibinadamu, basi na sisi kwetu pia yatuhusu, si ndio jamani? Kote kote. Lakini tunaamini kwamba wote watakuwa wameamka salama, mchezo utakuwa fair kwa sababu ndio kauli mbiu ya bodi ya ligi, fair play. Football is a fair play game. Kwa hiyo tunaamini fair play itakuwepo kwa zaidi ya 100%. Tuna imani na waamuzi wote, mwamuzi yote ambaye atapangiwa mechi ya kesho, tuna imani naye kwa sababu ni professional. Tuna imani na wachezaji wetu watakwenda kutupambania kesho na kupata matokeo. Nirudie tena, hakuna timu itaondoka na alama tatu Jamhuri. Labda hizo alama tatu zingekuwa zimekaa sehemu watume watu waje waziibe. Lakini kama ni 11 11 dakika 90 wote, wao 90 si 90, share hawachukui alama tatu.